Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Kwa sasa hivi sio chama, kuna vyama, nipende kuambia, na tayari vimesajiliwa. Kuna chama cha Wasusi TZ kimeshasajiliwa na kina katiba, kwa hiyo chama kiko tayari. Kuna chama cha Salunisti ambacho kinajumuisha wasusi, watu wa makeup, watu wa kucha. Kwa hiyo sio chama tu, kuonyesha jinsi gani tumeamka, jinsi gani tunakuwa ni kwa kasi. Tuna vyama takriban viwili ambavyo vinahusisha wasusi. Kuna Wasusi TZ peke yao, alafu kuna Salunisti ambapo ndani ya Salunisti kuna ususi pia. Kwa vyama vipo na tumekuja Dodoma kabisa kwa madhumuni ya event hiyo kuwaambia wasusi wa Dodoma wajiunge kwenye vyama vya wasusi, wajiunge kwenye chama cha Salunisti. Kwa vyama vipo na vimeanza kazi. Kwa wanaume kwa sasa hivi tuna wanaume wengi ambao kwenye tasnia ya ususi. Tuna mmoja hapo anaitwa Shanku, ni msusi wa kiume Dodoma, anafanya vizuri sana. Dar es Salaam tuna wasusi wa kiume wengi na yani ni wengi, sio mmoja, ni wengi sana kwa Dar es Salaam na mikoa mbalimbali. Kwa sasa hivi tunapenda kuiomba jamii iondoe hiyo dhama yao ya kwamba wasusi wa kiume wakiwa kwenye hii tasnia wanakuwa sio hivyo. Hapana, wasusi wa kiume wapo na ni wasusi kamili, wana familia zao, yes, wana watoto zao na wanawake zao. Hii ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Yani tunasema ususi ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Kwa mwanaume akiwa msusi aheshimiwe, ni mwanaume halisi na ana familia na ana watoto na ana mke. Kwa hiyo tunawakaribisha watoto wa kiume ambao wanahisi wana hiyo fani ya kusuka ila wanaogopa jamii itawachukuliaje. Hizo ni dhama za zamani. Sasa hivi wasusi tumeinuka, tunaona saluni za Dar es Salaam, tuna saluni kubwa kama tatu wanaozimiliki ni watoto wa kiume na zinaenda vizuri na zinafanya vizuri. Kwa hiyo na Dodoma pia wapo, tuna Shanku, tuna wengine, na hiyo siku ya event tutaona wasusi wa kiume wengi sana wameshajiandikisha, watashiriki siku ya Wasusi Day.
Habari zenu. Mimi kwa majina naitwa Shanku Hezron, ni mmiliki wa saluni, pia ni msusi, natengeneza kucha. Saluni yangu ipo Dodoma Makulu. Kwa siku ya leo kwenye hii presi tupo kama wasusi, pia tuna Wasusi Day ambayo itafanyika Dodoma hapa tarehe 9 mwezi wa 9. Lakini pia ningependa kurejea swali ambalo mlituuliza kuhusiana na mtazamo wa watu kwa wasusi wa kiume. Ningependa kuzungumza kwamba changamoto zipo za kijinsia, za kiofisi, lakini pia ukiweza kupambana nazo pale mwanzoni, sidhani kama kutakuwa na mtazamo huo tena. Lakini pia ningeweza kuzungumza kwenye hilo swala tena la mtazamo kwamba ni mtu binafsi yeye mwenyewe anavyoamua kuishi na kazi za wanawake, kwamba anafanya kazi na wanawake, akiamua sasa kufuata tabia za wanawake, ndio huo mtazamo unaanzia hapo. Lakini inapotokea mtu anaamua kufanya kazi kama kazi na kuangalia malengo yake, huo mtazamo kwenye jamii unakuwa haupo tena. Lakini pia ningependa kuwahamasisha wanaume ambao pia wana vipaji, kutengeneza kucha, kusuka, makeup, waje tu wafanye kazi, wafanye kazi kwa sababu mwisho wa siku watu wataangalia wewe unafanya kazi gani, kazi zako zimekaa vipi, unafanya vipi, wataangalia wewe ni mtu wa namna gani kama pale utapoamua kufocus na hiyo kazi. Lakini pia nikirudi kwenye hili swala letu la tarehe 9 mwezi wa 9 huu kwenye Wasusi Day, ningependa kuwakaribisha watu wasusi pamoja na wafanyakazi tu mbalimbali wanaohusika na vitu vya urembo wakaribie tu kwa sababu tunafanya kazi pamoja nao. Watu wenye maduka ya urembo si ni wateja wao, waje tu, lakini pia wamiliki wale wa saluni wale.
Zenu, kwa majina naitwa Aisha Othman, nafahamika kama Havana Beauty Salon. Mimi nina saluni inapatikana barabara ya 10 karibu na Kidia Hoteli. Kwenye hii event tungependa kuwakaribisha mabosi pamoja na wafanyakazi, kwani hii inajumuisha wote wasusi, iwe mmiliki au iwe mfanyakazi. Na hata kama umiliki saluni, unafanyia nje, unafanyia nyumbani, unakaribishwa sana. Pia tunawakaribisha watu kutoka mikoani na ndani ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kama uko ndani ya mkoa wa Dodoma lakini haumiliki saluni wala wewe sio msusi, unakaribishwa pia. Kuna watu wanafanya biashara tofauti tofauti na sisi tunahusiana. Kama mimi nafanya biashara ya saluni, lakini huwa naenda kununua product za nywele kwa watu wanauza maduka ya vipodozi ya. Kwa hiyo tunakaribisha watu Wafanyabiashara mbalimbali ambazo hazihusiani pia na saluni au na ususi, kama vile maduka ya nywele, maduka ya vipodozi, maduka ya nguo na hata wateja wetu ambao huwa wanakuja kutusapoti katika kazi zetu za saluni, aidha kusuka, kufanya makeup na kufanya huduma zingine ambazo zinapatikana saluni. Tunawakaribisha sana. Yeah. Niendelee. Pia siku ya event yetu tarehe 9 mwezi wa 9 ambayo itafanyika Safiri Safaya, ukumbi ambao upo Nkuhungu, kutakuwa kuna matukio mengi na ya kufurahisha. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wa join, kwa sababu kutakuwa na burudani, kutakuwa na wasanii, kutakuwa na mgeni rasmi, tutakuwa na ugeni wa serikali. Kwa hiyo tutawasilisha changamoto zetu kwa serikali moja kwa moja. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana. Mje tu enjoy, mje tufurahi, mje tubadilishane mawazo, tu have fun, tupeane connection katika biashara zetu. Karibuni sana.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.